Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Sasa kwa wewe ambaye bado huja subscribe Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa ndani ya Matukio Online TV. Jambo kubwa ni kwamba Matukio Online TV wakati wote inakuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwa wakati husika, na hicho kitu ndicho pekee ambacho Matukio Online TV tunaweza tukakuahidia mtu wetu wa nguvu ambaye umeendelea kuwa nasi kila wakati. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba Nasibu Abduli, ambapo jana aliamua kuonesha kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake kwa kuposti wanawake ambao yeye anaamini kabisa kwamba ni wanawake wa nguvu katika maisha yake. Na mimi naweza nikasema swala kubwa, kila mmoja amekuwa akiona kwamba kuna wakati unaweza ukamwaga vitu chini na kila mmoja akachukua cha kwake ambacho hakimuhusu akaacha. Ndilo jambo ambalo linazungumziwa hapa kwamba baada ya kuposti walikuwepo watu wengi, ni wengi sana ambao walipostiwa na Diamond Platnumz. Anaweza nikasema ni jumla ya watu kama sita. Kwa hivyo unaweza kuona Diamond Platnumz alikuwa ana jambo moyoni mwake, lakini kila mmoja amekuwa akichukua la kwake na jingine ambalo halimuhusu analiacha. Lakini kwa upande wa bidada Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto wake wa watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, ambaye yupo nchini Uganda kwa hivi sasa baada ya tu ya lile tukio la kusemekana kwamba nchini Afrika ya Kusini kuna dalili ya masuala mazima ya corona ambayo imekuwa ni tishio kabisa kwa siku za hivi karibuni. Corona inatikisa na corona inatisha. Kwa kiukweli naweza nikasema kwamba tuendelee kuombeana na tuendelee kuomba nchi yetu ya Tanzania isiweze kufikia katika swala zima hilo, kwa sababu wenzetu nchini China kiukweli wanateswa na kitu kama hicho, kwa sababu corona imekuwa ni balaa sana na inatikisa. Na naweza nikatolea mifano kwamba kuna baadhi ya masuala mazima ya mipira, kama wewe ni mfuatiliaji wa mpira, kuna baadhi ya mechi zimekuwa zikichezwa pasipokuwa na mashabiki. Unaweza ukagundua kabisa kwamba yote hii ni kwa ajili ya kuona wanakuwa mbali na wanajitenga na masuala mazima ya maambukizi ya corona, kwa sababu corona inaambukizwa kwa spidi ya hali ya juu sana. Hivyo basi Zari akaona isiwe kesi zaidi, akaona akimbilie mara moja Uganda kwa sababu ndiko nyumbani kwao, lakini nchini Afrika ya Kusini ndiko makazi yake ambako ameweka. Lakini mtu mzima Diamond Platnumz baada ya jana kuposti na kuongea mambo mengi zaidi, Zari amefunguka pia na yeye na kusema kwamba kiukweli hilo swala analitambua kwa sababu yeye ni moja ya wanawake ambao aliwahi kumpenda kwa dhati kabisa Nasibu Abdul, nguri huyo wa Bongo Flava, Simba. Mimi napenda kumuita Simba kwa sababu hajawahi kuniangusha katika kila idara, lakini ananiangusha kwenye idara moja tu ambayo inakuwa hatulii na wanawake au hatulii na mwanamke mmoja. Hapo ndipo ambapo ananiangusha kiupande wangu, lakini sijui kwa upande wako unaweza ukaona sawa au si sawa. Kwa hivyo Nasibu Abduli na kwa hiyo Zari the Boss Lady amefunguka na kusema kwamba analitambua hilo pia yeye vile vile alikuwa akimpenda zaidi mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu aliamua kumpa zawadi ya watoto wawili, ambacho hicho kitu kiukweli mimi naweza nikasema ni bonge moja la zawadi ambayo amewahi kupewa Nasibu Abduli katika maisha yake, kwa sababu awali utasema kwa nini kwamba anasema hivyo, lakini kumbuka wote ambao wamezaa na Nasibu Abduli kwa sasa mwanzo hawakuwa wapo tayari, na unaweza kukuta kwamba Nasibu Abduli aliwahi kuwa na mahusiano na walimbwende wengi zaidi hapa nchini Tanzania, pia vile vile nje ya mipaka ya Tanzania, lakini mwisho wa siku walimbwende wote walimpiga chini, na pia vile vile waliweza kuchomoa kila kitu ambacho alikuwa akijaribu kupiga ili aweze kupata mtoto, lakini walichomoa. Na hata katika baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa akiziimba Nasibu Abduli amekuwa akilizungumzia swala hilo, lakini mwisho wa siku akatokea bidada Zari the Boss Lady ambaye hakuwa na shida ya pesa wala maisha yoyote kutoka kwa nguri huyu wa Bongo Flava. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu Zari ni moja ya wanawake ambao wamekwisha pitia kila aina ya maisha na anajua kila aina ya msoto, pia vile vile anajua masuala mazima ya starehe, pia vile vile kila kitu ameshapitia, kwa sababu tayari aliwahi kuwa katika mahusiano ya ndoa. Baada ya hapo alipoachana na mume wake ndipo akaenda kwa nguli huyu wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Mimi naweza nikasema lilikuwa ni jambo zuri zaidi na zilikuwa ni nyakati nzuri kabisa kuwahi kutokea katika maisha ya Nasibu Abdul Diamond Platnumz pale ambapo aliweza kupata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, na mimi naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia hilo kwa sababu Tiffah ndiye binti yake pendwa kabisa, na mimi naunga mkono kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akiliona hilo kama ni jambo zuri ambalo amewahi Tunukiwa na bidada Zari the Boss Lady. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako kwa kile ambacho amekizungumza Zari kwamba anatambua mchango wake katika maisha ya Diamond Platnumz na pia vile vile alikuwa akimpenda zaidi na anaendelea kumpenda kwa sababu ni baba watoto wake. Huo ndio ukweli, hawezi kupingana nao. Kama kweli umegundua hata wewe Zari amefanya kitu ambacho ni kizuri na kuzungumza jambo ambalo zuri zaidi, basi unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.